Ndugu zangu, kama mlivyoambiwa, mimi nilikuwa Peoples miaka 10 ubunge, nimekuwa mwenyekiti wa kanda, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo naijua Chadema vilivyo. Sisi ndio tulikuwa kindakindaki wa Chadema. Usiseme kitu bungeni, mitaani, kindakindaki, vituo vya polisi vilikuwa vya kwetu. Lakini kama yule Paulo kwenye Biblia aliyekuwa anawatesa Wakristo, nuru ilivyomwangazia akasema nalikuwa kipofu, sasa naona, na mimi naona. Na kwa sababu naona, lazima nizungumze mambo mema ambayo sikuyajua kabla, na niwakumbushe ndugu zangu waliopita hapa, kwa sababu mambo mengi wanayafanya au tuliyafanya bila kufanya research. Tumekunja ngumi mpaka vibiongo vimeota, tukiwaambia peoples. Lakini niwaambie mapema kabisa, Tanzania nchi yetu nzuri hii iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kakaangu mdogo wangu Nape amezungumza hapa kuhusu korosho, na mimi nagusia kidogo, napita mle mle kidogo. Walikuja jamaa zangu hapa, hawajafanya research, hawana taarifa za kutosha, na mimi niwape ujumbe wanapoenda mahali fulani wafanye research. Watanzania sio wajinga. Natambua uchumi wa Lindi na Mtwara ni korosho, uhai wenu ni korosho. Lindi kule ongeza na ufuta. Lakini korosho ina mambo mawili muhimu. Lazima ujue sayansi ya kilimo cha korosho. Ndugu zangu hawakufanya utafiti huo. La pili, lazima ujue biashara ya korosho ambayo inahusiana na mambo ya sera, viwanda na namna ya kuiuza korosho. Sasa tukisimama hapa bila kuwa na taarifa hiyo, tunawadanganya Watanzania. Wamekuja hapa wanazungumza korosho na umaskini wa wananchi, lakini hawakuvaa uzalendo. Ni watu wanaotafuta miba kwenye maua. Ukienda kwenye ua waridi, badala ya kupata harufu nzuri na uzuri wa ua ile, wewe unaanza kutafuta miba. Wanatafuta miba badala ya kuona uzuri wa nchi yetu na mambo mema ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Sasa kwa haraka haraka, msimu uliopita 2024 na 25 korosho imeongoza kwa kuingiza fedha za kigeni katika mazao ya biashara. Tumeingiza dola milioni 580 na kitu, sawa na trilioni 1.5. Korosho imeongoza. Hayo huwezi kuwasikia wakisema. Lakini vile vile wakulima mmeingiza zaidi ya trilioni 1.5, hizo zimeingia kwenye mifuko yenu, huwezi kuwasikia wakisema. Ruzuku ya korosho ya pembejeo ni shilingi bilioni 281, ambapo awali haikuwepo kabisa. Dr. Samia Suluhu introduce. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 8. Mheshimiwa Nape amezungumza kuhusu maafisa ugani, zimetumika bilioni 8 kwa ajili ya maafisa ugani kwa ajili ya kutoa elimu juu ya korosho. Mama Samia kayatoa hayo. Pamoja na hayo, viwanda vya ubanguaji vimeongezeka na ajira za ubanguaji kutoka 4,000 mpaka 6,000. Hayo ni mambo ambayo Dr. Samia Suluhu amefanya. Lakini la pili, wamezungumza kuhusu korosho. Korosho hapo mwanzoni tulikuwa bungeni wakati ile sakata la korosho liko nchini. Ilikuwa 2000, kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan korosho imefika mpaka 4,000. Nasema uongo jamani? Haya ni mambo ambayo mimi nataka ni wa advice ndugu zangu kwamba Watanzania sio wajinga. Kama wanataka tufanye siasa za ushindani, wafanye research. Rafiki yangu Nape amesema wazire vyote, na mimi nakuunga mkono. Sio hayo tuliyosema. Wanapaswa waziri hata kupanda ndege. Sisi tulikuwa tunapinga ndege zikinunuliwa. Waziri hata kupanda treni ya mwendo kasi tulikuwa tunazira, tunapinga bungeni. Waziri vile vile hata umeme wa bwawa la Nyerere, wakiona unawaka umeme wao wanazima, sio bwawa la Nyerere. Hiyo nao waziri. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Newala, mimi kama mamba.
Maana ukilinganisha mamba na sungura, nani atakwambia habari za kwenye maji? Nani anazijua habari za kwenye maji? Sasa kama mimi nimetoka kule ndani na kama bado kuna vimelea vya watu wa Chadema sijui ACT hapa, msipoteze muda. Wale ni watu waliopoteza mwelekeo, hawajui wanakokwenda. Ni watu ambao hawataki kuzungumza mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Wanazungumza mambo yanayohusu namna ya wao kuingia madarakani. Hawazungumzi sera za kilimo, hawazungumzi sera ya afya, hawazungumzi sera ya elimu. Namna gani tutamkwamua mwananchi kutoka kwenye umasikini wao? Wao wanazungumza kunja ngumi, kunja ngumi, tutakinukisha mpaka kieleweke. Hivi kukinukisha wewe mwananchi wa Newala inakusaidia nini? Kukunja ngumi wewe mwananchi wa Newala inakusaidia nini? Mimi nimekuja kama rafiki yenu, kada wa Chama cha Mapinduzi, ambaye baada ya kuonja haya mambo mema na kuyaona, baada ya kutembea, kusoma, kutafakari, tuna nchi ya kuijenga kuliko vyama vya siasa. Tuna nchi ya kuijenga ambayo ni Tanzania. Waasisi wetu walituanzishia nchi yenye umoja, yenye amani. Kugombana, kutukanana, kutishana sio huruka ya Watanzania. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja hapa hazungumzi kuhusu afya yenu. Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mpango wake ule wa mama wa kupunguza vifo vya mama na mtoto, miaka 5, miaka 4 kabla hajaingia madarakani, kati ya watoto 100,000 waliokuwa wanazaliwa 506 walikuwa wanakufa. Mama Samia Suluhu Hassan kujali maisha yenu, amejenga vituo vya afya vingi sana kuliko rais yoyote katika nchi. Mheshimiwa Mwinyi katika kipindi kama hicho alijenga vituo 7 tu. Mheshimiwa Mkapa alijenga vituo 46 tu. Mheshimiwa Kikwete alijenga 106. Magufuli alijenga 416. Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vituo 1056. Anastahili makofi. Huyu ni rais anayewajali wakina mama, ni rais anayejali afya yenu, ni rais anayejali ustawi wenu. Hatuna budi kumuunga mkono, na heshima kubwa tutakayompa ni miaka 5 tena, na apate kura za kutosha Newala. Newala mnasemaje? Newala mnasemaje? Samia Suluhu Hassan! Samia Suluhu Hassan!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.